Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, karibuni sana Wanavumbua TV katika habari zetu za kipindi siku ya leo. Na usiku wa leo, siku ya leo tunaweza kusema ni asubuhi hii ambayo watu wengi wanafurahia kusikiliza michezo hii siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambayo sasa hivi imekuwa 2020, ambayo ni mwaka mbaya sana kwa majanga mengi. Dunia imetikiswa kwa vita baridi, vita vya moto, ambapo ni vita vya ugonjwa wa VVU, not VVU, ugonjwa wa virus, corona virus. Katika Tanzania hii tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, Mungu Baba aliyetujalia mpaka sasa hatuishi kwa hofu, tunaishi kwa kujikongoja na kumwomba Mungu huku tukitafuta maisha yetu. Kwa ujumla ni kwamba nipo ndani ya studio za Vumbua TV nami nikileta habari nzuri iliyo njema na hiyo nyeti. Lakini katika habari hiyo siwezi kusema mengi zaidi ya kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Habari iliyokuja leo ni ile habari kuhusu baada ya Simba Sport Club kuanza mazoezi jana. Wameanza mazoezi jana wakiwa na kocha wao Van der Broek na wachezaji wapya wakionekana huko Bunju kwamba wameanza tayari, wameshaanza mazoezi. Sisi kama wana Msimba, sisi kama wana Yanga, sisi kama Watanzania wote wa Azam, sisi kama wana JKT Ruvu, ambaye mimi naongea kama mtangazaji nikiwakilisha timu zote, ni kwamba tunafuatia michezo na klabu zote, lakini kwa ujumla ni kwamba klabu zipo 18, hizo ndizo zitakazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Premier League, na Simba ikianza na EF Mbeya ambayo tunaiongelea sasa hivi. Baada ya kutoka timetable, Simba wameamua kuwatema wachezaji wao ambao hawafai kuendelea na kikosi hicho. Wachezaji waliotajwa ni wachezaji wengi, wakiwemo wachezaji wakongwe kama waliomaliza mkataba, akiwemo Shiboub ataongezewa mkataba, hataongezewa mkataba, Deo Kanda hataongezewa mkataba, na wachezaji hao wawili wote wanaondoka huru wakiwa wanaenda kwao. Kwa mfano Shiboub alimaliza mkataba, alisaini mwaka mmoja akaitumikia Simba kwa jinsi ilivyoitumikia. Deo Kanda akaletwa kwa mkopo hapa kutoka TP Mazembe kuja Simba Sport Club, lakini TP Mazembe alikuwa anataka dola 5,000 ili Simba wawalipe TP Mazembe. TP Mazembe, Simba amekataa kutoa hizo dola 5,000, lakini kwa sasa hivi sasa ni Simba pamoja na wachezaji wake kuwaacha, au wachezaji tuliowataja wameachwa tayari. Kuna wachezaji wengine ambao walikuwa ni wanacheza Simba Sport Club walikuwa hawapati nafasi ya kucheza. Sana sana waliotajwa ni Shija Kichuya kwamba atapelekwa kwa mkopo klabu ambao atachaguliwa, afu au ataichagua yeye, na mchezaji mwingine anaitwa Mlipili naye atapelekwa kwa mkopo, na wachezaji kama vile wakina Haruna Shamti watapelekwa kwa mkopo, na Rashid Juma atapelekwa kwa mkopo, na mchezaji aliyetajwa mwingine ambaye hajawa rasmi kutoka Simba ni Ndemla ambaye anatajwa tajwa kwa mabano, ila wengi wao wakimkazia kwamba abaki Simba Sport Club. Habari hiyo imekuja kwa undani zaidi ikionyesha kwamba kocha Van der Broek hataki mapro au hataki wachezaji hawana umuhimu kuwakusanya ndani ya Simba Sport Club. Nao ni mzigo kufundisha wachezaji ambao hawakusaidii kitu chochote. Katika siku ya leo hatuna mengi zaidi ya kuleta haya tuliyoona leo, na lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment na FABIDIGO.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.